Marekani ina wasiwasi na hali ilivyo nchini Syria na hasa kuhusu uwezekano wa kuongezeka kwa machafuko katika kanda hiyo kufuatia ombwe la uongozi lililoachwa nchini humo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anaendeleza juhudi za kujaribu kuepusha Syria isitumbukie katika vurugu. Mengi zaidi anaarifu Rashid Chilumba.
Ombwe la uongozi lililoachwa nchini Syria baada ya kuangushwa utawala wa zaidi ya miongo 5 wa ukoo wa Assad linaifanya Marekani kuwa na wasiwasi kwamba huenda likasababisha kutumbukia kwa kanda nzima ya Mashariki ya Kati katika vurugu, lakini pia kutengeneza mazingira ya kujiimarisha kundi la Dola la Kiislamu na ushawishi wake kwenye eneo hilo. Kutokana na wasiwasi huo, hivi sasa waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Antony Blinken anaendelea na juhudi za kujaribu kuyaleta pamoja mataifa ya Mashariki ya Kati kuunga mkono kipindi cha amani cha mpito cha kisiasa nchini Syria. Mwanadiplomasia huyu wa ngazi ya juu amesema tayari kuna makubaliano mapana kati ya Marekani na Uturuki kuhusu nini wanachotaka kukiona kinafanyika nchini Syria baada ya kuondolewa kwa utawala wa Assad. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Uturuki Hakan Fidan anasema kipaumbele cha nchi yake kwa Syria ni uthabiti.
Özellikle Suriye'deki istikrarın bir an önce sağlanması, terörizmin yer bulmaması, DAEŞ'in ve PKK'nın orada hakim olmaması, bunlar tabii DAEŞ'in ve PKK'nın orada hakim olmaması, bunlar tabii önceliklerimiz arasında.
Kile hasa tunachokipa kipaumbele ni pamoja na kuhakikisha uthabiti nchini Syria haraka iwezekanavyo, kuzuia ugaidi kuimarika na kuzuia makundi ya IS na PKK kuwa na nguvu huko.
Marekani inajaribu kutafuta msimamo wa pamoja na Uturuki kuzuia Syria isitumbukie kwenye vita vipana. Lakini kwa upande mwingine, waziri wa ulinzi wa Israel amewaambia wanajeshi wa nchi hiyo kujiandaa kubakia katika kilele cha mlima Hermon kusini mwa Syria kwa kipindi chote cha msimu wa baridi. Wanajeshi hao waliingia kwenye eneo hilo ambalo ni kilomita 40 tu kutoka mji mkuu wa Syria Damascus, mara baada ya Rais al-Assad kuondolewa madarakani. Jana katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aliitaka Israel kuacha kuishambulia Syria. Kwa upande mwingine, Urusi ambayo ni mshirika wa Assad inafanya mipango ya kuzitelekeza kambi zake za kijeshi nchini Syria. Hayo ni kwa mujibu wa ripoti ya ndani ya Wizara ya Ulinzi ya Ujerumani ilionekana na shirika la habari la DPA. Ndani ya Syria kwenyewe hii leo, kiongozi aliyefanikisha mapinduzi ya nchi hiyo Abu Muhammad al-Julani anayefahamika pia kwa majina ya Ahmed al-Sharaa wa kundi la Hayat Tahrir al-Sham aliwatolea mwito raia wa nchi hiyo kuendelea kusherehekea ushindi bila ya kufanya vurugu.
Ningependa kuwapongeza wananchi wa Syria kwa ushindi wa mapinduzi yenye baraka, na mwito wangu kwenu ni kuwataka mwingie mitaani muoneshe furaha yenu bila ya kufyatua risasi au kuwatia uoga watu. Baada ya hapo, tujielekeze katika kuijenga nchi hii, na kama tulivyosema tangu mwanzo, tutashinda kwa mapenzi ya Mungu.
Mwito wa kiongozi huyo wa kundi la waasi la HTS wa kushangilia mapinduzi ameutoa huku viongozi wa kundi la nchi tajiri duniani la G7 wakijaribu kutafuta msimamo wa pamoja kuelekea serikali mpya ya Syria. Mjini Brussels nako, halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya imetangaza kuanzisha harakati maalum za operesheni ya kusafirisha msaada wa vifaa vya matibabu nchini Syria kupitia Uturuki. Vifaa hivyo vitakavyotolewa kwenye shehena zake huko Dubai vitasafirishwa hadi Adana, Uturuki, na kisha kuingia Syria ndani ya siku kadhaa zinazokuja.
Ni Rashid Chilumba. Huko nchini Ufaransa, Rais Emmanuel Macron amemtangaza mshirika wake wa siasa za wastani Francois Bayrou kuwa waziri mkuu mpya siku chache baada ya Michel Barnier kuondolewa katika nafasi hiyo na bunge kwa kura ya kutokuwa na imani naye wiki iliyopita. Ripoti kamili na Suleiman Mwiru.
Tangu awali mwanasiasa Francois Bayrou mwenye miaka 73 na kiongozi wa chama cha siasa za mrengo wa kati cha Democratic Movement ndiye aliyeonekana kuwa chaguo la Rais Macron katika kuchukua nafasi ya waziri mkuu. Bayrou ambaye ni mshirika wa Macron amekuwa akimuunga mkono rais huyo tangu alipoingia madarakani mwaka 2017. Amekuwa mtu mashuhuri katika siasa za Ufaransa kwa miongo kadhaa na uzoefu wake unaonekana kuwa muhimu katika juhudi za kurejesha utulivu wa kisiasa nchini Ufaransa. Muda mfupi baada ya kutangazwa kuchukua nafasi hiyo, ofisi ya Macron ilisema katika taarifa kwamba Bayrou sasa amepewa jukumu la kuunda serikali mpya. Lakini wananchi wa Ufaransa wenyewe wameupokea vipi uteuzi huu?
Ben, de gauche. Je pense que les Français se sont exprimés en juin, quoi.
Ilipaswa kuwa mtu kutoka mrengo wa kushoto. Wafaransa walipiga kura mwezi Juni na wengi, hata kama huwezi kuamuru hivyo, walielekea kwa upande wa kushoto.
La majorité, même si on ne décrète pas comme ça, elle était plutôt à gauche, quoi. Et puis les Français se sont exprimés aussi dans la rue depuis pas mal de temps.
Dans la situation actuelle, je crois que c'est le
Katika hali ya sasa, nadhani yeye ndiye mtu anayeweza kutoa jibu la kukosekana kwa utulivu huu wa kisiasa, kwa sababu ana marafiki katika mirengo ya kushoto na kulia. Kwa hivyo, ikiwa atafanikiwa hadi kwenye uchaguzi ujao, anaweza kuwa mtu mzuri.
Pour aller jusqu'aux prochaines élections, ça peut être bon.
Wiki iliyopita waziri mkuu wa zamani Michel Barnier alijiuzulu kufuatia kura ya bunge ya kutokuwa na imani naye iliyochochewa na migogoro ya bajeti katika bunge la kitaifa na kuiacha Ufaransa bila serikali inayofanya kazi. Bayrou anatarajiwa sasa kufanya mazungumzo na viongozi mbalimbali wa vyama vya kisiasa katika siku zijazo ili kuchagua baraza jipya la mawaziri. Ufaransa imekuwa kwenye mkwamo wa kisiasa tangu ilipofanya uchaguzi mwezi Juni na Julai na kushindwa kutoa matokeo ya wazi, huku masuala kama vile hali mbaya ya kiuchumi likiendelea kufukuta nchini humo. Kufuatia hali hiyo, upinzani nchini Ufaransa umekuwa ukimshinikiza Rais Macron kujiuzulu, lakini alipohutubia taifa hivi karibuni baada ya kuondolewa kwa waziri mkuu Barnier, Macron aliapa kwamba yeye atasalia madarakani hadi pale muhula wake utakapomalizika mwaka 2027.
Naam, tunatua sasa Afrika ambapo muda mfupi ujao kutakuwa na mdahalo wa maswali na majibu kwa wagombea wa nafasi ya mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika. Hafla hiyo iliyopewa jina la Mjadala Afrika inafanyika katika makao makuu ya AU mjini Addis Ababa, Ethiopia, na itarushwa moja kwa moja kwenye televisheni. Wagombea watatu wa nafasi ya kumrithi mwenyekiti anayeondoka Musa Faki Mahamat ni waziri mkuu wa zamani wa Kenya Raila Odinga, Mohamud Ali Yusuf, waziri wa mambo ya nje wa Jibuti, na Richard Randriamandrato aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Madagaskar. Nimezungumza na Javas Bigambo, mtaalamu wa masuala ya uongozi kutoka Nairobi, na kwanza nimemuuliza, je, tume ya Umoja wa Afrika inahitaji kiongozi wa aina gani, hasa wakati huu ambao sio Afrika tu bali ulimwengu unashuhudia migogoro, nayo madola ya kigeni yakitafuta ushawishi Afrika?
Tume hiyo ya Umoja wa Afrika inahitaji mwenyekiti ambaye ana uelewi mkubwa sana wa masuala la bara la Afrika. Pili, mtu ambaye anaheshimika ili kwamba anaweza leta upatanisho katika suala ama katika taifa lolote ama baadhi ya mataifa iwapo kuna kuwepo na mgogoro, ndiposa suala la heshima ni muhimu sana. Jambo la tatu ni mtu ambaye anaweza kuleta upatanisho huo kupitia kwa taasisi mbalimbali za amani, uridhiano. Na jambo lingine ni kwamba ni mtu pia ambaye anaweza, kwa sababu ya imani ambayo washikadau mbalimbali wako nayo ndani yake, anaweza kuhakikisha kwamba kuna ufadhili wa kutosha ambao unaweza kusaidia tume hiyo ya Umoja wa Afrika kutekeleza majukumu yake.
Umeweka wazi kabisa. Sasa tunafahamu dira za wagombea wote watatu. Odinga yeye anajikita zaidi kwenye uchumi, Yusuf na Randriamandrato wao wamelipa kipaumbele suala la usalama na amani. Lakini nini kipya ambacho atakayechaguliwa atakifanya tofauti na alichokifanya Musa Faki Mahamat nadhani?
Kwanza tuko na Sustainable Development Goals, na kando ya hiyo, kwa sababu hizo za Umoja wa Mataifa, kuna ile ambayo tunaita Africa Agenda 2063. Ni lazima kwamba kiongozi yeyote ama mwenyekiti yeyote ambaye ama yeyote ambaye anakusudia kuwa mwenyekiti mwenye ataacha alama na za kumbukumbu zake katika uongozi huo, awe ni mtu ambaye anaweza kuambatanisha ruwaza ya Afrika 2063 na hiyo ya Umoja wa Mataifa Sustainable Development Goals, ili kwamba masuala ya usalama, masuala ya amani pamoja na masuala ya kiuchumi yaweze kuhakikisha kwamba masuala ya afya, masuala mengine yote ya uwiano, uhusiano, mahusiano na hata biashara kati ya mataifa ya Afrika ya Afrika, Umoja wa Afrika yanasonga mbele kwa pamoja bila mvutano wa aina yoyote wakati wowote.
Je, mdahalo huu watakapoutazama viongozi na wananchi wengine wa Afrika, unadhani utakuwa na uzito wowote?
Huenda ukakuwa na uzito, lakini uzito huo swala ni je, viongozi ambao wanaenda kupiga kura ambao ni marais, je, watashawishika na masuala ya sera ambayo wagombea viti hawa wanaenda kujadili? Sidhani. Mambo ambayo ni muhimu sana ambayo yanatiliwa maanani, kwanza itakuwa ni zile ambazo tunaita regional economic blocks, kwamba kama East African Community, SADC ya Western Region Economic Bloc, ECOWAS, kwamba je, wana misimamo gani kwa pamoja kama mataifa hayo regional economic blocks kuhusu mgombea kiti fulani. Kwa mfano, Umoja wa Afrika Mashariki unaweza amua kwamba wote kwa pamoja watampigia Bwana Odinga. Wale wa kusini SADC wanaweza sema kwamba watampigia Bwana Odinga kwa mfano. ECOWAS wanaweza amua, kuna uwezekano huo. Pili, itategemea na masuala kubwa sana ya kidini. Kuna mataifa ambayo huenda japokuwa pengine hata wangependa kwamba wampigie mwingine, lakini kwa sababu ya misingi ya kidini waamue kwamba watampigia yule ambaye ako na dini sawia na wao. Na kuna wale wengine pia ambao viongozi ambao huenda wakasema kwamba kwa sababu ya heshima ambayo wanayo kwa Bwana Odinga kwa mfano, ama kwa mgombea wa Djibouti, watampigia yeye. Kuna wengine watategemea masuala ya foreign affairs na diplomatic relations ya nchi ya Kenya, kwamba je, wanaiheshimu nchi ya Kenya vipi ama nchi ya Djibouti vipi, na wana manufaa gani kwa kusisitiza kwamba uhusiano huo uendelee kuwepo na kutiliwa mkazo.
Ni Javas Bigambo, mtaalamu wa masuala ya uongozi kutoka Nairobi. Na mwenyekiti anayeondoka wa tume ya Umoja wa Afrika ni Musa Faki Mahamat.